Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Mbeya Kwanza na Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya umeweza kutamatika rasmi kwa wakongwe wa soka la Tanzania Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi, wakiendelea kuwaka kweli kweli na kutakata katika uwanja huo wa Sokoine kwa kuichapa magoli 2-0 timu ya Mbeya Kwanza. Goli la kwanza kabisa lilifungwa na Saido Ntibazonkiza mnamo dakika 18 kipindi cha kwanza akipiga mpira wa faulo uliokwenda moja kwa moja wavuni baada ya golikipa wa Mbeya Kwanza kushindwa kujipanga vizuri. Goli la pili kiwekwa kimiani na Fiston Mayele mnamo dakika 26 kwa asisti nzuri kabisa aliyoipata kutoka kwake Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Na hadi kipindi cha kwanza kinamalizika, Dar es Salaam Young Africans timu ya wananchi 2 na Mbeya Kwanza wakiwa hawajapata goli lolote. Kipindi cha pili Mbeya Kwanza walifanikiwa kuwasukuma kweli kweli Dar es Salaam Young Africans, lakini hata hivyo nguvu zao zote hizo ziliishia katika mikono imara kabisa ya Djigui Diarra na ile safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inaonekana kuwa ni imara kweli kweli hadi sasa. Basi msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika zile nafasi za juu kabisa wapo Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamefikisha pointi zao 19, wakifuatana na Simba Sports Club katika nafasi ya pili wakiwa na pointi 14, ambapo kesho nao watashuka dimbani kupambana na timu ya Geita Gold. Na nafasi ya tatu wapo Dodoma Jiji wakiwa na pointi zao 12. Basi hiyo ndio top 3 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya mchezo wa Azam na Mtibwa Sugar. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.